Hapa nimepata maeneo mengine, sijajua kwenye kata yako kuna watu wanaitwa makomando, wako kwenye maeneo mbalimbali. Hao makomando wanasema eti ukimpa mimba mke wako, mke wako aende kwa komando amwambie nina mimba. Hicho kitu huyo komando una uhakika sio mchao? Maana yake unaenda unamwambia komando, inawezekana sio mzuri. Uongo kweli? Sasa je, huyo komando ukimwambia mimba ikiharibika itakuwaje? Hilo la kwanza. La pili, eti huyo mtu ana mimba alafu anaenda kliniki kama kawaida, bahati mbaya siku ya uchungu kamshika, alikuwa yuko shambani, kajifungua salama, au usiku alikuwa amelala, uchungu kamshika, kajifungua salama. Alafu komando anakuja, wanasema lazima ulipe faini elfu sijui 30 50. Hiyo wapi? Hiyo ipo haipo?
Ipo.
Ipo haipo? Sasa bana, nakuagiza kuanzia leo, kuanzia lini jamani?
Leo.
Hakuna komando, hakuna cha nini. Kwa hiyo tunachotaka sisi, tunataka wananchi wakiwa mjamzito aende kliniki, aende kwa wataalamu. Unaenda kumwambia huyo komando na mimba, ana utaalamu kasomea, anajua hata mimba zinakuwaje, ana huduma yoyote anaweza kutoa.
Hajui. Hapana.
Nimeambiwa hata tukitaka kwenda huko wanasema kachukue barua kwa komando. Kuanzia leo marufuku. Tunachotakiwa tuwaelimishe wananchi kwamba akiwa mjamzito aende kituo cha afya, aende kwenye zahanati, aende kliniki, awaone waliosomea. Hao ndio wamshauri. Tunaelewana jamani? Mtu akijifungua hakuna anayejua ni wakati gani uchungu utamshika. Tungependa wote wakajifungulie kwenye vituo vya afya, wakajifungulie kwenye zahanati. Hizo zahanati ziko wapi? Hii iko hapa haijaanza, atajifungulia wapi? Kwa hiyo tunachotaka watutoe elimu, watu waelewe, akiwa akipata uchungu aende kwenye zahanati, aende kwenye kituo cha afya. Kama bahati mbaya akajifungua popote pale, tunampa hongera, tumsaidie kununua nepi, hiyo hela aliyoitafuta akanunua nepi, sio kumlipa faini.
Sawa mheshimiwa.
Jamani, tumeelewana? CCM oye!
Oye.
Haya ndiyo Magufuli anayotaka. Tunataka tuwe na viongozi bora. Tunataka tuwe na viongozi watakaowatumikia wananchi. Tunataka viongozi wanaowajali wananchi. Ndio maana Magufuli ni mzalendo namba moja. Magufuli ni rais wa wanyonge. Magufuli ni mpenda nchi yake. Magufuli ndio maana amejenga uchumi. Tumetengeneza ilani hii ya Chama cha Mapinduzi. Ilani hii ambayo tumeitengeneza inaeleza mambo ambayo CCM kama mtaichagua tarehe 28 mwezi wa 10 tutakayoyafanya kwa kipindi cha miaka 5.